Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ni matumaini yangu yu mzima wa afya popote ulipo, na ukaribisha kuweza kuyatazama yale yote ambayo yamejiri kwenye michezo hapa nyumbani Tanzania. Naitwa Clinton Epmaki Board and Sable Machinable Computer, nikiweza kukuletea yale yote ambayo yamejiri kwenye anga za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu, wiki hii ilikuwa ni weekend ya moto kweli kweli, kwa sababu tuliweza kuishuhudia tournament ya Ngao ya Jamii 2023 ambapo Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuweza kutwaa taji la Ngao ya Jamii, lakini Young Africans iliweza kushika nafasi ya pili, lakini Azam Football Club waliweza kushika nafasi ya tatu baada ya kuweza kumfunga Singida Fountain Gate kwa mabao 2-0. Lakini huku Simba Sports Club iliweza kuchukua ubingwa kwa kumfunga Yanga mikwaju ya penalti 3-1. Michezo yote iliweza kuchezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Tuliweza kushuhudia michezo hii ya Ngao ya Jamii. Sasa baada ya kuweza kumalizika na wadau mbalimbali wakaweza kutoa maoni yao namna michezo iliyofanyika, hususan katika mchezo wa fainali ambapo uliwakutanisha watoto wa Kariakoo Yanga pamoja na Simba Sports Club. Na kitu ambacho kilikuwa kimeleta mijadala mikubwa zaidi ni kutokana na mchezo wa fainali kwenye mikwaju ya penalty, marefali namna ambavyo walikuwa wanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Sasa tunapitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Jemedar Saidi, ameandika hongera Simba Sports Club, hongera Ali Salim, lakini akaweka emoji za kushangaa. Akaandika nawapongeza Simba Sports Club kwa kutoa Ngao ya Jamii, nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penalti tatu, ni ushujaa mkubwa zaidi. Zaidi nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira haujapigwa na kumuibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla ya mpira kupigwa. Ukiangalia penalti zote Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla ya mpira haujapigwa. Hata ile moja aliyofungwa pia ni vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi makini pia, lakini nampa tahadhari, mbinu hii siku hizi ni haramu na ikitokea ukaokoa basi penalti inarudiwa. Hivyo leo penalti zote tatu zingerudiwa. Ukibisha angalia video kwa umakini. Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyokoa penalti yake kwa kuhakikisha mguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutokea mbele hatua moja. Simba furahini leo na ngao mmebeba, lakini kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatokea mbele hatua moja kabla ya mpira kupigwa, ambayo ni makosa. I stand to be corrected. Being Kazumal, the voice of the voiceless. Hivyo ndivyo alivyoandika Jemedari Saidi katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini tukiangalia hapa comment, Edo Kumwembe the legend ameandika mpira nao umekuwa na mchezo wa kike sana siku hizi. Well, unaweza kuwa sahihi bro, lakini mimi issue yangu ni wapigaji wenyewe. Wakati huo wanapiga penalty zangu ilikuwa haijalishi kipa ametokea au kipa amesimama alipo, lazima nikutungue tu, walikosa umakini. Akaandika hivyo Edo Kumwembe kwa kuweza kumjibu Jemedari Saidi katika ukurasa wa Instagram. Sasa mijadala ikawa mingi zaidi kwa kuweza kuandika, hususan wachambuzi wanasema marefali hawakuwa wanasimamia ipasavyo sheria 17 za mpira wa miguu. Kwako mdau wetu wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, fainali umeionaje? Mikwaju ya penalty kwako umeionaje? Je, waamuzi walikuwa sahihi au waamuzi wetu wamezingua kuweza kusimamia hizo sheria 17 za mpira wa miguu? Kwake kwa Jemedari nimemaliza hivyo, lakini nawe pia una fursa kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo umeitazama fainali. Mbali tu na fainali, je, kikosi chako ambacho kimecheza katika mchezo wa fainali unaona kinaenda kuwapa kitu gani au unatarajia nini kutoka kwa kikosi chako? Kama wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club, tayari umeshaanza kuchukua ngao ya jamii, ni matarajio gani ambayo uko nayo kulingana na performance ya kikosi chako ambavyo umekitazama? Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, tayari wameshakwisha kuvuliwa ubingwa wa ngao ya jamii, wameshindwa kutetea ngao ya jamii na kuweza kufungwa na Simba Sports Club. Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi chako, performance ya wachezaji wako, ni kitu gani ambacho unakiona mbeleni kitakwenda kutokea? Unaweza kutoa maoni yako zaidi. Lakini nikukumbushe kwamba tunatamba kwenye microphone za J&R Mtita TV tukiwa tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi ambayo wana miradi tofauti tofauti. Mradi unapatikana Kigamboni Geza Ulole, ambao siku ya mita moja ni shilingi 35,000 ya Kitanzania. Mradi uko katika maeneo mazuri zaidi, uko karibu na barabara, lakini pia uko karibu na ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF mpya huko Kigamboni, lakini pia zipo karibu pamoja na uwanja wa Young Africans. Lakini huduma zote za kijamii za muhimu zinapatikana, maji, umeme, barabara ambazo zinapitika nyakati zote. Sasa unasubiri nini kuweza kupata kiwanja chako kutoka JSM Real Estate? Tembelea katika ukurasa wa Instagram kama @jsm_real_estate, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia mbali na hilo, unaweza kuwapigia simu kuona namna gani ambavyo unaweza kupata kiwanja. Nambari za simu 0652 798 475, au unaweza kuwapigia namba 0759 429 593, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ofisi zao zinapatikana Kigamboni Ungindoni, lakini pia ofisi zao zingine zinapatikana Vikindu Center kule Mkuranga. Fika kuona namna gani ambavyo unaweza kumiliki kiwanja chako kwa bei nafuu sana. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.